Najua kama ni mtu mzima au unajitambua, utajiuliza hayo mabadiliko yaliyotokea kati yako na uliye naye yametokea wapi? Rafiki yako hakuheshimu wala hakusikilizi. Mpenzi wako amebadilika sasa hivi hakuheshimu wala hakusikilizi. Mume mke wako sasa hivi hakuheshimu wala hakusikilizi. Hadi ndugu, hadi wazazi. Hakuna mtu aliyeumbwa hapa duniani alafu watu fulani wakasogezwa kwa karibu yake, kisha baada ya muda wale watu wakaanza kumpuuzia. Kama hausikilizwi wala hauheshimiwi, hiyo ni ishara kwamba ndani yako kuna roho ya kukataliwa. Kuna roho ya kukataliwa iliyokuvaa inayokunyima kibali mbele ya macho ya wale ambao unatamani wakusikilize, unatamani wakuheshimu. Roho ya kukataliwa ikimuingia mtu inaharibu vyanzo vyake vyote vinavyopaswa kuendelea kuwepo ili vimpe amani, furaha na utulivu wa moyo. Kwa hiyo roho ya kukataliwa ikikuingia, kuna baadhi ya watu amani yenu itapotea, kuna baadhi yako na watu wengine furaha yenu itapotea, kuna baadhi yako na watu wengine hata ushirikiano wenu utapotea. Na yote hii roho ya kukataliwa ikimuingia mtu haishughuliki na mwili wake, Haishughuliki na elimu yake, Haishughuliki na nafasi yake, Utaendelea kuwa mzuri hivyo hivyo, utaendelea kuwa handsome hivyo hivyo, utaendelea kuwa na elimu hiyo hiyo, lakini roho ya kukataliwa ikimuingia mtu inashughulika na kibali chake, kwa sababu kibali chako kikikamatwa, hata kuku unayemfuga unaweza ukamrushia mahindi na akaondoka asije kuyala, kwa sababu kibali ndicho ambacho kinavuta neema, kinavuta utajiri, kinavuta marafiki, kinaivuta ndoa. Lakini unaendelea kuwa na uchumba sugu kwa sababu kibali kimechukuliwa. Na roho ya kukataliwa inaweza ikamwingia mtu kwa njia ya kunenwa, japokuwa hiyo sio sana, kwa njia ya chakula, hiyo ndo sana, kwa njia ya kiganga au ushirikina. Kwa hiyo ukiona kuna mabadiliko yametokea ya ghafla, kila mtu anakukataa wewe, kila mtu anakutenga wewe, kila mtu anakuchukia wewe, kila mtu anakusema vibaya wewe, acha kujifariji kwamba eti nimezaliwa peke yangu, nitaishi peke yangu, nitakufa peke yangu. We gogo, gogo lenyewe linahitaji miti na matawi lisaidie kuishi. Kuna watu lazima wawepo sehemu ya maisha yako ili wakufanye uvuke sehemu fulani. Acha nikwambie leo, kama ulikuwa hujui ujifunze. Mungu humtumia mtu kumbariki mtu, lakini shetani huharibu kibali cha mtu ili kuzuia baraka za mtu. Kwa hiyo mimi nachoweza kukwambia, ukiona unakataliwa bila sababu, unasema vibaya bila sababu, unachukiwa bila sababu, acha kwenda kwa mganga wa kienyeji. Tafuta watumishi wa Mungu, watakusaidia. Naitwa The Seer Christian Komba. Ubarikiwe, mbarikiwe.